Ngoja kitabu
La. Nasibu Abduli, Nasibu Abduli, kwa heshima yako njoo ongea maneno yako. Karibu sana.
Okay, DJ, thank you, thank you, thank you, DJ, thank you. Mimi sina maneno mengi kwa sababu sijuaji kuongea, lakini nimefurahi kuwepo hapa kuja kwa dadangu. Nimekuja late kidogo kwa sababu pia tuna ugeni na najua itabidi tujigawe kote kote, lakini si wengine kuto kidogo bora mida hii kwa sababu ndio mida tunakuwa free zaidi. Watu wa kudamshi sisi na tunapenda tuwe huru au vibana. So nawakaribisha wote. Na mimi kama nilivyosema sio mwongeaji sana, ila namtakia tu shemeji yangu na dada yangu heri katika ndoa yao, katika halo kwa mtoto wao pia aweze kukua salama, awe na afya njema, awe na akili, na Mwenyezi Mungu amwepushe na maajali baadaye, amwepushe na misukosuko, amwepushe matatizo na misukosuko yote ya kidunia, awe mwelevu, na Mwenyezi Mungu pia ampe riziki akikua, aje kuwa mtu fulani ili aweze kuwasaidia wazazi wake. Asanteni sana, nashukuru sana. Lakini tupo mpaka asubuhi, si wengine ndio tumeingia.
Nashukuru sana. CEO anakuambia tupo mpaka asubuhi, lakini pale Blaze ametoa neno.
Kwanza kabisa mimi ni nampongeza dada yetu
Unajua picha inang'aa sana.
Darleen Bi Mwanahawa.
Punguza ISO mwanangu.
Ukiangalia hapa katikati gepu ya mtoto wake wa kwanza na huyu, unaweza ukaona kabisa kwamba Mwanahawa alikuwa na heshima, si kama alikuwa hana kizazi, ila alikuwa anasubiria ndoa. Na pia ametuonyesha sisi kaka zake kwamba baada ya kuolewa mtapata mjomba. Matokeo yake umetuvalisha nguo. Ni mfano mzuri sana kwa vijana ambao wako nje ya ndoa, wenye umri kama wako, wanatakiwa wakufuate, waone kwamba ukipata ndoa na ukipata mtoto ndani ya ndoa kuna raha yake. Hongera sana Mwanahawa, hongera sana Isiaka. Sasa hapo mnaenda kwenye kulinda ndoa, kwa sababu mtoto pindi anapokuwa mdogo ndipo migogoro na nini, wewe njoo mshike mtoto, wewe mimi nalala peke yangu, hivyo vipo. Mlee kwa pamoja. Mimi niwakumbushe, mtoto huwezi kumlea peke yako bila kumfanya serikali ikusaidie kulea mtoto. Msisahau na msiache kujiunga na bima za afya, kwa sababu wote hatujui hatima yetu. Mimi nitatoa ofa kwa sababu bima ya mtoto ni shilingi 50,000 tu NHIF na 400. Basi mimi nitaomba Bwana Isaka, kijana wako mimi nimwekee bima ya shilingi 50,000 mwaka mmoja kwa ajili ya mtoto. Na hii niwaambie, niwaase watu wote mliokuja, hakuna kitu kizuri kama kuwa na bima ya afya. Azam, si wengine kwa wanasiasa, tukipewa mic tunataka kuongea muda mrefu sana. Asanteni sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe umri mrefu na akujalie utuongoze. Uko busy sana sasa hivi na serikali, lakini usituache. Sisi tunakutegemea sana. Sasa ni zamu ya kijana wetu mpendwa, mtetezi wa maendeleo, bingwa wa kupambana, asokubali kushindwa, kijana ambaye huwezi kutaja
Eh?
la.
Ngoja kitabu
La. Nasibu Abduli, Nasibu Abduli, kwa heshima yako njoo ongea maneno yako. Karibu sana.
Okay, DJ, thank you, thank you, thank you, DJ, thank you. Mimi sina maneno mengi kwa sababu sijuaji kuongea, lakini nimefurahi kuwepo hapa kuja kwa dadangu. Nimekuja late kidogo kwa sababu pia tuna ugeni na najua itabidi tujigawe kote kote, lakini Si wengine kwetu kidogo bora mida hii kwa sababu ndio mida tunakuwa free zaidi. Watu wa kudamshi sisi na tunapenda tuwe huru au vibana. So nawakaribisha wote. Na mimi kama nilivyosema sio mwongeaji sana, ila namtakia tu shemeji yangu na dada yangu heri katika ndoa yao, katika halo kwa mtoto wao pia aweze kukua salama, awe na afya njema, awe na akili, na Mwenyezi Mungu amwepushe na maajali baadaye, amwepushe na misukosuko, amwepushe matatizo na misukosuko yote ya kidunia, awe mwelevu, na Mwenyezi Mungu pia ampe riziki akikua, aje kuwa mtu fulani ili aweze kuwasaidia wazazi wake. Asanteni sana, nashukuru sana. Lakini tupo mpaka asubuhi, si wengine ndio tumeingia.
Nashukuru sana. CEO anakuambia tupo mpaka asubuhi, lakini pale Blaze ametoa neno.
Hawajui maliza siku nyingi. Waandishi kumbe bado mpo?
Tupo.
Blandi.
Tunakusubiri bosi.
Mwisho leo hapo ni timu nzima ya Isha.
Mheshimiwa. Jambo. Hongera by the way.
Umependeza.
Yes,
Tupigeni picha kidogo hapa jamani. Mama mwenye nyumba ni shemeji yako.
Tunatembea basi, tutatembea.
Pamoja na nyinyi waandishi mlio watu maarufu mtaelewa kiasi gani tunateseka na kamera zetu. Waandishi.
Basi njia, basi njia hapa. Tuachane njia.